Unajua Ana, unajua mimi sitaki kuchamba. Mimi unajua naelewa sasa uko under pressure. Mimi nakuchambanga saa zile uko under pressure. Sitaki kukuchamba saa hii. Sasa na kuhurumia, najua uko under pressure na mental health issues pia ni very very important. Mimi saa zile nakuchezeanga saa zile uko nini. Saa hii wewe tu pambana, mimi sina shida na wewe Ana.
Najua mwili. Najua una.
Ya wewe pambana tu na hii. Mimi sina shida na wewe. Si ukuje tuchambe Peter Kioi.
Nimekuwa hapo mimi nadhani mimi nataka kununua sapa. Imagine kwa nikiongea hivyo. Na hata sijanunua hadi sapa.
No.
Ndio anaenda kupikia.
Aya, we enda ununue sapa usiache. Na nikuulize.
Eh.
Tukupe nikuletee mafuta ya ule pasta nani? Mimi naona ni kama umerogwa akiwoye.
Niongea.
Nikuletee ile mafuta ya Pastor Ezekiel, laki mimi nakuja kukunini.
Pastor Ng'ang'a ako.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Naona kafikiri nimemdrop. Mimi sija drop. Mimi kwangu hapa mnacharazana mpaka mnamaliza. Na hapa si drop mtu, ataka ni rafiki yangu acharaze mpaka amalize. Ni kesho.
Kwa Hannahbenta.
Hana yuko hapa, yuko hapa kwa guest. Nimeshamuinvite.
Mpandisheni, mbona mna waste time Miss T?
Nimemuinvite yeye ndo apokee tu. Ana basi itakuwa wadanganya, manake kama upokee invite utakuwa ndio muongo. Mbona uchukui nani invite? Paris ako wapi? Jamani moderator ule hapo huyu Paris unasikia yuko hapa pia.
No, mimi simuoni.
Peace na yeye mnyonge ameingiza baridi kudadi.
Ni mtoto ule, ni msichana mdogo.
Somembuli. Somembuli hapo mpaka ka drop.
Mpaka Diana Rose kaja hapa juu.
Vita ichagui silaha mama, okota twende na kwani kesho.
Toka leo mimi ndio lawyer wa Paris. Mtu asicheze Paris.
Mimi ndo mwenye lawyer, nimemwambia na kuzaa nikikimbia wewe.
Hebu at 5000 mnifollow.
Hapo sasa.
Nimemwambia wewe na kuzaa wewe ni kama mtoto wangu. Dade.
Unamzaa unafanya nini?
Nikikimbia. Hey. Ushazaa mtoto, unazaa mtoto una huku unakimbia. Yaani it's nothing.
Sasa ana unanitoa moderator kama mimi ndio naangusha watu wa vita. Kama
Nani amekutoa moderator?
wewe hapo.
Sijatoa mtu.
Unanitoa moderator kama mimi ndio naangusha watu. Kama
Ah, okay, nilikuwa namweka nani?
Misti, Misti, umesikia hiyo Kiswahili?
Ngoja nikutegee.
Umesikia hiyo Kiswahili ya Hannahbenta? We, hiyo na niko naisha.
watu wacharazane.
Ngoja nipandishe nani? Jamani, comment section ukiandika kitu na kublock. Huyu nani huyu msichana mwasema yuko hapa nipandisha yuko.
Na sijasahau Hannahbenta ameita Chinendu.
Wachana na comment section.
Hannahbenta, mimi si Chinendu. Tafadhali.
Tucharazane ndio backup yangu hii. Tucharazane ni backup yangu.
Ambie lakini ukweli.
Naomba mfollow hii backup yangu inaitwa Tucharazane, muifollow.
Ah, ni wewe. Acha nikwambie Miss T.
Ni mimi Tucharazane.
Miss T, sikiza nikwambie.
Ready.
Ah, si Miss T. Wacha niwaambie hawa watu wako hapo. Unaona huyu Hannahbenta na Samir wametucheza. Tena mwenyewe maskini alikuwa anaitwa.
Hawajatucheza, wameachana hao watu hawana kitu, wakomboka.
Si ndio nakwambia wakomboka.
Lakini Hana, let me tell you one thing I know about Hana.
Unajua shida? No, shida wanatumia mboka, wanatumia wasichana wengine mboka, very bad.
Ndio, lakini sio Hana. Hana is innocent. Hana hajui story.
Ah, yuko kuna Hana yuko innocent.
He's not innocent. Hakuna cha innocent hapa.
She knows whatever she's doing.
Nikwambie kwa nini Hana amekasirika wakati niliposema anaandika comment hapo, tumekula one week hatujakula, tunakula biskuti na maji.
Wanajua venye wanafanya.
Amesema ni ule Gadhaga, si Gadhaga.
Si Hannahbenta mwenyewe alikuwa na comment hapo.
Oh. Hakuna kitu mtatuambia eti Hana ako innocent.
Wacha.
Alafu sikiza, Hana anajua history yote. Msaya anaruka eti mimi sikufukuza sijui anaitwaje, hakumfukuza huyo nani, hakusema aende.
Arif.
Na yeye mwenyewe alikuwa anasema mwambie atupe chai. Unajua hapa hivi wakiwa wanaongea na Samir huko nyuma alisema, nyamaza wewe tutupewe chai. Unaona? Aliambia huyu sijui ni Nyox ama aliambia nani? Na alikuwa pale alikuwa anasikiza. Something is wrong. Mpende msipende. These people are playing our own, wanatuchezea mind.
Sasa mboka ni mboka gani hapa na hakuna mchango? Mboka ni nini hapa kuongelewa?
Fame.
Wewe Murungi wewe unaniambia Monster nakaa aga slowly. Kuma ya mama mako. Kenzi wewe type wewe.
Hapa mkicharaza Monster mnataka kublock.
Nitakukanyaga hapo mpaka kieleweke.
Monster hapa ukiblokiwa na Monster sitawahi kuunblock. Just know that.
So sahii utaokota msenge wa mtu anasonga akienda kudadiki kubaba
Nguruwe.
Alafu to make it more worse, to make it even more worse, chenye ana anaambiwa mnamuuliza kwani mlikuwa yote?
zako. Waita.
Asema watu wawili wenye wamekulana wamelala kwani wamegusana kasusu siingili. Aingilia aje na yao waligusana kasusu wote wakiwa pale. No.
Ule msichana amesema walikuwa wakilala kitanda kimoja watu watatu.
Si ndio nakwambia watu waligusana kasusu wana yani sisi ndio mafala. I'm telling you. Hey.
Na kitu hapa.
Maliza. Ati jamaa anatumia Viagra, wezani ananuka jasho.
Hizi mimi ni daktari, hizi viatu za Viagra.
Ama Anabenta
Lakini Monster,
Mwitimu gari imekupita.
Mimi ni daktari.
ama Anabenta amerogwa jamii. Akimisi
Amerogwa, wakisio changu. Amerogwa huyu. Anabenta, ana roho safi, ni msichana mzuri.
Msii tuseme Wakisii wachawi, sema huyo ndio mchawi.
Anaweza pata hata Mwiti. Mwiti simchukue Anabenta umgongee huyu nani?
Mbona anaingiza kwa hiyo?
Mwiti simchukue Anabenta. Mwiti.
lakini hapo kwa kunuka ni ukweli.
Misti kuja kucomplain.
Mwiti.
Wewe moderator mwenye unashinda ukini drop drop ama ukinininio, tafadhali tupeane heshima.
Hata mimi nimedropiwa last night. Hata mimi nimedropiwa sijali.
Okay. No, niko na screenshots.
Moderator ukinidropia familia yangu na kutoa moderator.
Tafadhali tupeane heshima. Thank you.
Ni Captain Samir ndo amekudrop by the way, amekasirika.
Ni mtu hivi nilikuwa nimeweka, unajua mimi napenda gesi zangu naweka moda.
Ah, nani amemdrop tena?
Acha nimtoe ni Samiri huyu.
ropiwa tena.
Ngoja nimtoe huyu Captain Samir.
Amedropiwa tena nani huyu?
I think ni amejitoka.
Panda juu na hiyo kuma la msenge usimbahatishe.
Relax. Kwani unataka relax wewe Samir?
Samira yuko moderator jamani. Mwamwekea.
Sasa asi yako na Hanabenta, anamweka moderator wewe.
Anabenta, Anabenta naye siwezi mtoa.
Hebu mpandishe Gigidora jamani, hamuoni
Usidrop watu wako. Ah, sio.
Haja Gidola haja request.
njoo huyu hapa.
Amekuwa kwa request, ametoka tu sasa hivi.
Basi mpandishe, kuna box
Karibu Gigidora. Network tena.
Hata yeye amedropiwa.
Jamani, tap tap screen. Hala.
We,
No, nasema mpandisheni Gigidola manake simuoni.
Anamwambukiza Kiswahili. Anamwambukiza Kiswahili nyo mtakoma.
We,
But imagine me personally on a personal level, I'm not happy.
Huyu Nyox leo alikuwa ametabiri kama mfalme. Kasema leo kuna kitu.
No. Mimi nicharaze Mwiti, mtafute kwa live yake.
nilikwambia
Nyo.
Nenda utafute mali platform ya kucharaza Mwiti, huwezi mcharaza kwa live ya Miss T.
No.
Mwiti unamcharaza hapa unaumwa. Kacharaze.
nilikwambia leo natabiri kuna shida mahali fulani itatokea.
Mimi acha niwaambie Mwiti huwezi mcharaza kwa live yangu. Mwiti huwezi charaza kwa live yangu. Atakudrop mwenyewe Mwiti.
Anaweza charaza na kama sisi na
Mbeleza huyu mnu mali safi mwenye ajielewi amepandishwa hapo.
sababu mwache
Sio mimi, ni moderator wangu.
Unaleta mshuto.
Malisafi na yeye aongee mambo yake. Mwache ba.
Mali safi msikizeni, lakini sio mimi nimempandisha na moderator, maybe ni Mwiti amempandisha.
Mwacheni. Malisafi mambo?
Ah,
Poa, mambo.
Reshu Daisy anakutakia nini ufi yetu huyu?
Habari zenu?
Mzuri Mwiti.
Desi nilimtongoza kakataa. Habari zenu?
Mali safi hapa tumekuwa na Samir na Hanabenta na ule demu wa Samir.
Hey, Monsa, Monsa, hujui mimi nilikutetea mpaka nionekana. Hujui mimi nilikutetea mpaka nionekana. Hujui mimi nilikutetea mpaka nionekana.
Sasa Desi tunasumbuana nini by the way? Leo wacha nikuulize tu. Mimi sijawahi kukosea, sijawahi kutusi.
Imepoa. Misti, acha niite Anabenta.
Ah,
acha nimuite
Uko hapa kwa guest.
Acha niko yeah.
Mwiti, ngoja Mwiti, say less.
Mwiti, what's up?
Acha nimpigie simu saa hii. Una
Mwambie akuje, mpigie mwambie akuje.
Mwiti,
Safi.
what's going on?
Ni ile wimbo yako ya nilisikia unaambia uko na mapua eka mzima. Ndio inaendelea. Uliambiwa uko na kichwa kama nini shamba ya nini.
Wimbo gani hiyo jamani kesi?
Umejua Mwiti,
Picha yake ameweka hiyo wimbo yako ndio tulikuwa tunasikiza.
nangoja contact rudi niwapee backup nini comeback.
Thank you.
Ah, sasa mapua yangu imetoka.
Lakini hata wewe mali safi, yaani unaitwa Mboro Kadoti unaweka wimbo na una dance.
Ah.
Eh, kweli ni kweli. Una
Sasa let me tell you Chinedu, ukitaka kusema vitu kama hizo, jifanya hujui, jifanya let me tell you, nimekaa hii TikTok, I know how things works. Sijipitalo alikuja kunitafuta maneno ndio ni nini, ndio ni mujibu, ndio tukoseane. Eh?
Mwiti,
Mali safi.
Usisangilie yangu, yako pia itakuja.
Okay, chani
Wanataka kunipea title deed ya nini ya mapua. Aki TikTok jamani, sasa nini niliwakosea watu nini? Nini inaendelea BT? Mja mimi nilissuspendiwa so sijui what's going on. Nasikia Paresa ametoroka kwa Kaswende family.
Na alikuwa hapa. Hapa ndo amekuja kutoa chai, ndio maana watu wakakuja hapa.
Roka mali safi alifukuzwa. Kwani unajua umekuwa wapi hizo siku zote? Alibebeshwa mabaga akaekewa kwa bowl.
Saa 7 za usiku.
Saa 7 ya usiku ndo alifukuzwa.
Guy.
Saa 7 aliambiwa toka kwa nyumba, enda kwako.
Lakini Mwiti, do you think Captain Samir anakula hao watu wote? Ama ni cloud?
Huyu mwanaume ni mchawi, ni mchawi mali safi.
Hata mimi nimeuliza hilo swali la kwanza.
Mimi nashangaa wanawake wanamuonea nini
He can
Msichana ako 22
na venye
do that.
years.
anaka na hiyo kichwa yake trapezium. Unajua mimi nimeshangaa na kashangaa, nimejua nimekaa chini kashangaa.
Kuna siku Captain Samira aligeuka hivi na kuambia hapa nyuma shingo imekunjana, utafikiri na miaka 50.
What, leave alone Peter. We, wacha kwa Mwiti, unasikia Peter Kioi alianza mpira.
Na mute.
Eh?
Nini?
Na mute.
Mwiti. Umesikia Peter Kioi alianza
Ati nani?
I mute ongea Mwiti.
mpira 2-0 ikiwa second half.
Ai, wacha mchezo
Niambie.
Peter Kioi alianza mpira 2-0. Mpira nani?
hapo hapo. Kwa nini eh?
Ah, Mwiti.
Hebu nisitengelezewe wimbo mali safi, wacha nijabaze nisipate wimbo yangu kesho ni trend.
Nani alikuwa na 2?
Ah, Mwiti.
Why Mwiti serious? Kate alikuwa tu nani? Mpira ilikuwa second half.
Unaona ilikuwa ni drama ya TikTok.
Kate ni 2, Peter ilikuwa nil.
Mwiti. Mwiti,
Ala, huyu Nyox.
unasalimiwa na babes wetu, msalimie.
Mgani huyo
Utasikia.
eh?
Niambie.
Poa,
Ni nani?
Kwaje?
niko poa.
Hata mimi niko poa. Nataka namba yako.
Ni nani huyu?
Ni Hana anakudanganya, ni Hana.
Oh, ni Hana.
Niambie Mwiti na nitafuta.
Eh, surely Hana, surely. Kwa hivyo kuja siku unajua Hana, unajua mimi sitaki kukuchamba. Mimi unajua naelewa sasa uko under pressure. Mimi nakuchambanga saa zile uko under pressure. Sitaki kukuchamba saa hii. Sasa na kuhurumia, najua uko under pressure na mental health issues pia ni very very important. Mimi saa zile nakuchezeanga saa zile uko nini. Saa hii wewe tu pambana, mimi sina shida na wewe Hana.
Najua Mwiti. Najua una.
Ya wewe pambana tu na hii. Mimi sina shida na wewe. Si ukuje tuchambe Peter Kioi.
Nimekuwa hapo mimi nadhani mimi nataka kununua sapa. Imagine kwa nikiongea hivyo. Na hata sijanunua hadi sapa.
Enda ndiye anaenda kupikia.
No, haya wewe enda ununue sapa usiache. Na nikuulize
Eh.
tukupe nikuletee mafuta ya ule pasta nani? Mimi naona ni kama umerogwa akiwoye.
Niombea
Nikuletee ile mafuta ya Pastor Ezekiel, laki mimi nataka kuja kukunini.
Pastor Ng'ang'a ako na crusade aende atolewe mashetani.
Nikupate tupatane lini? Mimi nataka kukutoa kwa hizo. Mimi naona ni kama umerogwa haki ana.
kesho. Kesho.
Eh?
Free.
Haya, kesho nikupate, kesho nikujie huko penye huko hivyo penye nilikuwa ile siku.
Eh, ile penye ulikuwa ulipigia nitakuja hapo.
Haya, ni sawa, lakini usikuje na huyo mtu, ukuje peke yako. Mimi unataka maombi haki. Mimi ama tuweze kukuombea saa hii. Ama anafunga macho penye huko tukuombee. Mungu Baba, tunakuja mbele zako.
Hana huyo unaombewa.
Mungu Baba, unajua Captain Samir ameroga huyu msichana. Mungu Baba, before apatane hata na Captain Samir, huyu msichana alikuwa na maisha mzuri.
Amekata. Mwiti
Mungu Baba, Captain Samir ameweka huyu mtu kwa huyu msichana wetu kwa chupa. Mungu Baba, release.
Mwiti naye. Mwiti amekata simu. Kwani unaona Pope Francis?
hapana, amekata simu, ameniambia let me listen to you for 2 seconds. Ah, mnajua na kwa vile ambaye naye Mwiti. Okay.
Maombi saa hii endi mahali.
Mwiti by the way umefanana na Pope.
Wacha nitamtafuta kesho nimuombe. Mimi sioni akiwa sawa haki.
Ako sawa.
Huyo msichana wewe huoni hata anakaa amechoka, amekaa tu amechoka kabisa. Ni kama halali usiku hata.
Mwiti, ngoja.
Amechoka. Eh?
Mwiti, unajua tumeambiwa ati wakulangi.
Na
Wakulangi lakini wanakunywa pombe. Ati wananunua, ona, ati wanaenda wananunua chrome,
Wanakunywa pombe 24/7. Huyu Samira amekuja kuharibu huyu msichana.
Lakini Mwiti Anabenta hakuwa addicted kwa pombe, ni Captain Samir amemfunza.
wanaenda wananunua chrome, wanaweka kwa chupa ya Hennessy.
Ni Samira amemfunza tangu Samira apatane
Hakuwa addicted kwa pombe
Eh,
na Ana huyo akiwa mwanaume tu arudi USA aki.
kabisa. Huyu mwanamume na amewekea Anabenta. Ni mwanamume Anabenta used to be smart.
Alikuwanga smart, alikuwanga hata respectable. Sasa ameshukisha Anabenta hata bei, hata dawari price ya Anabenta sasa ni kunguni mbili.
Ya bei ya Anabenta sasa hii imeenda bei ya jioni.
Labda nitoe kunguni mbili nioe Anabenta saa hii. Siwezi hata toa nini.
Ha?
Mpaka dawari sasa ni nini ni paka.
Mpaka alitoa umejua Captain Samir alimwambia, umejua Captain Samir amekaa Illuminati, alimwambia Anabenta atoe rosari.
paka mbili.
Ulola amevaa nini zile akikuja akitoka airport bali safi.
Eh.
Alivaa
Ulola amevaa aje akitoka huko akitoka airport.
nguo
Umeona ni Illuminati ukweli.
huyu jamaa mimi nasuku mazee.
Unaona alikuwa amevaa aje akikuja Kenya.
Ah.
Na nikuulize ndege yake ilimwacha aje kurudi USA? Hakuna ndege ilimwacha.
Ndege haikumwacha.
Hapana.
Ni pesa.
Hakuna ndege ilimwacha. Sema aseme tu alikuwa anabaki huko ametumwa anyonye
Mwiti
Mwiti.
ana damu.
aturudi US wewe nawe Mwiti.
Sinasikia ndio alidipotiwa, ni ukweli?
Wanasema aliachwa na ndege. Ni ndege ilimwacha, alimiss flight.
Hakuna mtu alidipot. Hakuna mtu alidipot na Captain Samir.
Ukiachwa na ndege unaweza pewa next possible flight, unapewa ndege ikifuata.
Unalipa kidogo.
Hata kama ulipo unapewa next ingine, ndege ingine ambayo inakuja next.
Ya lazima uongezee do.
Ala.
Maybe hiyo ndege yake haijapatikana guys.
Wow. Guys, nimesahau kukuambia guys,
Mimi hata siwezi tukana Anabenta saa hii, mimi namweka tu kwa maombi. Mimi hata na mimi naweza akida.
Hannah Benta sio kutukana, I feel like Anabenta amekuwa brainwashed na huyu mwanaume.
Guys, me I can even speak in tongues for her.
lakini kuna there's something to bwana nini huyu jamaa.
Na hapana, ana Benta akikuja ilikuwa
Brainwash anabenda anataka jina yake iendelee kutrend TikTok.
No, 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 no.
Hakuna kitu ya brainwash, anajua chenye anafanya. Mambo ya
hakuna brainwash, Hannah
Hannah Benta ana roho
anabenda bro.
Benta is smart enough, hawezi kubali.
safi na anakuwa brainwashed na huyu mwanaume.
Guys, mimi nilissuspendiwa mazemu ni follow. Na hii account yangu imeenda kubaniwa. So I'm trying to build this one.
Shauri yako na suspension zako.
Ate?
Nimesema shauri yako na suspension zako.
Wewe mtoto ulitoa inakuroga we.
Ndio, as long as si wako.
Wewe mali safi, mali safi huyu hakuna wa
Eh?
As long as si wako.
mtoto huyu si ni nini ni ako ile mrengo ingine.
Aha, ngoja kwanza Mwiti.
Nani?
Si huyu.
Nyox.
Na huyu hataki mboro nawe.
Nyox.
Huyu hapendi mbora, alitoa wapi mimba wewe? Wacha zako. Kwani hujui uko nyuma ya nini?
Ni nani? Kuna
Ngoja nikwambie.
Si ako hiyo side ingine.
guys, siku hizi analamba kinembe.
Kwani hujui?
Eh.
Guy, pole.
Ni
Mtu alikuwa
Ala, kwani unataka nikuserve
kitambo kutoka last year.
bongo.
chai? Ala, ni rafiki yangu lakini bocha ninyamaze.
Ha?
Hapana, we serve chai Mwiti.
Si nini? Si ni Lady J ndiyo type yake.
Mwiti serve chai.
Tumpe Lady J.
Ah, Mwiti serve chai.
Ai. Hata
Lady J, Lady J, ni wa nani?
Acha tu nimenyamaza, nimekoma, acha ninyamaze.
Hapana, Mwiti usiogope, wewe nawe ushazaliwa.
Ah, ah.
Una
Okay, nataka ni serve. Si mali safi, si alikuanga mtu wa unajua yeye si ule rafiki yangu.
of course.
Hey.
Nani?
Si ule rafiki yangu, ule rafiki yangu na siasa.
Nani anacheka? Nani anacheka aitiwe?
Walikuwa marafiki.
Si marafiki, walikuwa wapenzi nawe. Kwani unakuanga TikTok gani?
Wait a minute. Wait, Prince Mwiti. Alikuwa anakulana na Siluna.
Ya, ala, kwani unajua leo?
Ama au umesema nini?
Hata walikuwa wamekosana mpaka wakachambana vibaya sana.
Wakacharazana by the way. Mbaya sana.
Kuchambana walichambana mpaka nikasikia.
Mpaka akatoka
Walikuwa wame break up, walikuwa wame break up. Ilikuwa mapenzi.
So nani alikuwa dem na nani chali?
ni huyu Nyox.
Si huyu ndo dem.
Jakuwa chali.
Hey, nani Chinedu?
Nyox ndio boy.
Si Nyox anakaa boy.
Chinedu
Jokes ya jokes ndo boys. Wewe hata wote unasikia vile
Chinedu wewe nitakutukana pia wewe nini?
Nyox nikuulize,
anaongea, ako tu sawa.
Wewe chai wewe nawe.
Nyox nikuulize, Nyox nikuulize. Wewe ndio ulikuwa dem?
Hauzi muuliza shit wewe mali safi.
Lakini Siluna, so you guys used to be a very good friend. I don't know what.
Unapewa chai na nanio. Mwiti amekwambia listen, listen to men when you speak when you exactly.
Yeah.
Mwiti, mpatie chai.
Yeah, mimi sitaki chai. Unataka kuniset up, acha ninyamaze. Naona penye unaelekea.
Kumbe Mwiti umemuona.
Anataka kuniset up, naona penye anaelekea. Sitaki, sitaki wewe mimi jokes.
Paris amekuja. Paris yuko hapa.
Nakwambia Mwiti najua mali nitakufinyia ukinio nitakufinyia mwi.
Parisa ako wapi? Parisa ako wapi?
Lakini huu Paris, mmoja Paris alikuwa anafikiria ata nini?
Ndio, lakini ako wapi? Mbona unasema Paris ako wapi? Unafanya
Mmoja kilidanganya Paris nani Mwiti alikuwa anafikiria ata trend kabla nani ata trend.
Alikuwa kwa big screen.
na drop nani bure?
Vile Sabrina ata trend.
Alafu ni Paris alikuwa kwa big screen, tukajua hapa kuisha sisi tunanikiwa
No, Paris anakuja kwa live zangu kila siku.
lakini leo tumeweka kwa big screen nawe.
Hata juzi nimemweka big screen.
Leo alisema ila
Hebu muap atuambie story.
anapasua baruka.
Hayuko hapa, simuoni.
Ah, msimtuwekee.
Guys, mfollow back up yangu mi TikTok wamenilemea na kususpend.
Tana ndio ananipigia. Hebu acha nisikia Hannabentta ndio ananipigia.
Mfollow back up yangu please.
Ah, Mwiti nimekula baka
Bisti Hannabentta ndio ananipigia. Hebu ngoja ngoja nisikize.
Lakini mwambie akuje ajitetee.
Haya, sawa sawa, acha nisikize kijana niambia.
Okay.
Bye.
Ah ah, si yako hapa tunataka kusikia.
Ehe, mali safi nikuulize. Mali safi.
Ni kuepa ndio Mwiti anaepa eh.
Ehe, mali safi nikuulize. Mbona unanichukianga na juu na umbea wangu? Why?
Eh?
Eh, now.
Unasema?
Nakuuliza.
Okay, si mnifollow tu please.
Unajua
Guys, mfollow back up yangu. Miss T, hebu ambia watu walifollow back up yangu mazee. Wali suspend me mpaka 30.
Guys, follow Malisafi backup. Malisafi account yake ilikuwa banned, so follow my daughter.
Ya, ndio maana munioni wali suspend.
My daughter is Mrs. Kamush, follow her.
Kamosi ni nani?
Mwanangu huyu, msichana wangu. First born wangu nilomzaa.
Huu ni Okari.
Okari kitu gani? Naongelea mtoto wangu.
Kari.
Huu ni Okari.
Sio Kari.
Okari sasa atakuwa first born na mimi mwenyewe ananizaa akikimbia.
Okari salimia watu.
Sio Kari, huyu ni Mrs. Kamosho.
Mrs. Kamushi mtoto wangu.
Kwa hiyo siku hizi sione Okari kwa Lady Jacqueline. I don't know what's happened.
Ah, waliachana. Ngoja nimpandishe ajitetee.
Oh.
Okari na Lady Jackie, Okari ako hapa juu.
Okari panda.
Ako sio kanda. Okari na Lady Jackie walinyonga threesome na JJB Kiparongozi.
Na ehe, Okari naomba usimwongelee Okari. Okari speaks for herself.
Ah.
Hi Mali Safi, how are you?
I'm good. Kwani siku hizi sikuoni kwa nani? What's happened?
Nilikuwa huko leo asubuhi.
That's nice. Uko poa?
Niko fiti, how are you?
I'm good.
How are you, Misty?
Niko tu poa.
I'm good, babe.
I've missed you.
I miss you too, baby.
Guys, nataka kujibu, nitajibu hiyo song baadaye. Munifollow, nitajibu hiyo song.
Song gani nilikuwa na simpea salamu zangu na Okari.
Nasikia Unajui nimeimbiwa song, sijajibu because account yangu hii account yangu watu wajui.
Unajua nyinyi mkisikia vitu kwa TikTok mnachukulia Okari is my babe.
Nilikuwa nataka watu wa follow kwanza. Ya, nimeibiwa song. Nataka kunini huyo Peter Kioi na nataka kumjibu. Na nikumjibu mtu asilete polisi. Tuende draw.
Mali safi, wakileta polisi mimi na Okari tutakutoa polisi.
Na nikimjibu mtu asilete polisi.
Ndio nakwambia ukimjibu mimi na Okari tunatoa pesa, unatoka polisi.
Mtu Okaro kana.
Telling you.
Sasa kama Okaro hata mwenyewe Okaro yenyewe alini Okaro yenyewe Okaro yenyewe Okaro yenyewe alinipromise hajai nini so atanto
Hata mimi, hata sio Okari tu, mimi na Nolwani. Mimi na Monsa. Mimi na yani hapa na hata mimi na Dave, yani nani?
Mali Safi, I did it. You know that.
ama nani Lady Jacqueline alikupiga fitini. Lakini Okari, so advice Lady Jacqueline mambo yake kuenda kwa yenyewe is bad.
Mhm.
Siku moja atauliwa. Sometimes mfahamu advice.
Zile vita alizitafuta mwenyewe ama zanazo mwenyewe.
Unajua Mali Safi, those are two friends. Before that, few days before that, they were on life together. So maybe wanatucheza tu.
Ah. Ah.
Walipanga nini pamoja.
Alafu pia guys, hiyo wimbo mnasema hakuna kitu new, ni kitu tunatuhusiana nao kila siku.
Mm.
Nothing is new there. Sasa hivi mkinitusi mtafute matusi mpya mpya. Na wacheni akaunti yangu mimi nirudi. Nitawacharasa hii TikTok msangae. Desi mambo.
Daisy, ah, sorry. Top.
Unajua kuna wakati nilikuwa namnokianga. Namcrushia huyu Desi.
Ni msafi.
Mdomo tu ndo mali safi, mdomo tu
Amenipotea.
Malisafi aliniaddress kwa live yake akaniambia huyo Daisy, na imagine kwanza ilikuwa kwa live ya Menace na niliuliza tu swali moja which was simple.
ndo kama ya kuni.
Malisafi aliniaddress ananifungulia live surely. And huyu Malisafi by the way nilikuwa mimi nampendanga, lakini venye wewe alinifungulia wewe nilisema
Ulimpenda kivipi Daisy?
ni nini?
Kimapenzi?
Hapana, nilimpenda kama good person, rafiki. Sisi alinifungulia ile siku chai mpaka anani address.
Ningekunyonga.
Aliniita chokora wa Ujerumani guys. Mimi nimebaki tu kuchokora.
Pole.
But mali safi, unajua mi na Daisy tuliload Lion tukutumia alafu
Sasa mtu ako Kenya anakuita chokora na uko Ujerumani.
Eh, unasema?
tuliload Lion mi na Daisy.
Eh.
Mimi wacha niwaambie kitu Okari. Juzi unajua sikuenda kwa machi ya Mali Safi. Sasa juzi nikasema nilikuwa nangoja, kulikuwa na vita hiyo game. Sasa mimi nikasema acha niende baadaye kwa muda wangu. Nikaingia nataka kwenda kutuma Lion. Nilivyoingia tu hivi, Mali Safi alini block. Na nilikuwa naenda kutuma Lion ile kumappreciate. Kani nikatoka hiyo Lion nikaenda nikaipeana.
I get you. Hata mi nilipata na tusi Daisy na niko na Lion, niko ready. Nikaambia Daisy acha nitumie mtu mwingine hiyo Lion.
Ah, Mali Safi hapa anatukosea.
Ah, we Okaro, we
Nilikuwa naenda, unajua mimi Mali
Ni kweli
Okaro, we
Safi, you know people
sidanganyi mali safi.
Okari, mimi umeona this is what I believe on this app because nimekaa kwa hii TikTok for long.
know Mali Safi is my friend.
This is what I believe.
Talk, talk, talk boy.
Do you know, mtu can think maybe siku moja hawezi tafuta help yangu. Guys, kuna nini gifters wakubwa walikuwa kwa hii TikTok at long last walipata shida na tuliwa support. So, mwana wacha nikwambie, in this world don't push someone to support you because even tomorrow will be a day to be table change.
But mali safi, unajua game kuna mtu ana win na kuna mtu ana lose.
So that's what
You could have been.
I believe. Hapana, hiyo mambo ya game hata iliishanga kitambo. Mimi sitaki hata kurudia hizo story ya game. Hiyo kama huku kuja one guru, kama ulikuja unaelewa.
But tuna unajua yani si kwa ubaya, yani kuna mtu ana
But mimi, let me tell you, mimi this is my rule. I don't know how to keep nini, to keep enemy. If you are an enemy, stay away from me. That's what I believe.
Okay, sawa. Mali Safi, I have a question for you. Have you ever helped someone kwa TikTok akaomoka vile umeomoshwa na watu wa TikTok? Have you ever
Wewe uliniomosha na nini? The question, talk on your behalf.
Sasa mali safi kukutetea ni ngumu.
Wewe uliniomosha na no. No. Kwanza wacha nikwambie, gifters wale ni gift kwa hii app siku hizi hata wako. So we I want to tell you, we Nyox, we personally. We uliniomosha na nini?
Kwa sababu I don't feed men.
And then if you don't feed men, we hata wewe huwezi nilisha, huna pesa ya kunilisha my friend. Ya una wezi.
Walikulisha, ulilishwa na wanawake.
We, sema wewe wezi.
Mali safi, you are fed by women.
We ndio nasema wewe huwezi nilisha wewe Nyox.
Mali safi, you are fed by women. Settle on that.
Women gani? Sema ni women gani? Mention them and their name. Umejaa msiongee tu kwa sababu watu wanaongeaga. Do you know, umejua mtu can give you my story Sialo.
Unalishwa na wanawake.
Sialo, I think know where I started on this app.
Fair hapo?
So usikuja hapa juzi uanze kuniambia ati you're filled with who and who and who. Hizi takataka zenu mnasema.
Yeah, FYI ni mali safi, mali safi. Usiseme juzi. Juzi means that I came TikTok before you. First of all, I came wewe nilikujua na mwanzo.
Ati you came TikTok before me.
Of course.
Takataka hii gwairini.
Unaona uliambukizwa na huyu mama wako, sinaona.
Mama.
He cannot take the heat. Bye mali safi.
Aende. Kwani kesho.
Bye mali safi, uende ukapaka mafuta na wanawake nimekuzoea. Mimi hakuna kupaka mafuta. I will tell the truth. Next. Okay, anyway. Aya, tulikuwa tuna nini aki anabenda ametutoka, tunakunywa chai. Ametutoka. Ah, jamani. Sasa tunakunywa chai ya nani? Ama tukunywe yangu? Tukunywe yangu guys. Pumbavu.
Chungu yako, twende.
991 my friend. Ngovi nzima jamani.
Twende nalo. Ah, tupatie chai mama.
Yaani nakwambia mwanamke anajielewa, yani hawezi tishwa na mtu. Narcissism is kwa dustbin. Na nikawaambia leo, yani leo lakini leo Sasa hiyo chai tumezimiwa aje ya Hanabenta na nini na
Finally jamani, napandishwa si rejectiwi.
please.
Nyox nimekumiss. Finally si rejectiwi na moderators. We, kuna watu
Huyu miguu jirafu.
Ah, jamani
wanajisikia askari
Unaona Nyox, unaona huyu
Laxi.
hapa.
miguu jirafu. Huyu miguu jirafu anataka Samiri.
Mambo Daisy.
Ah, jamani Laxi mpenzi.
Ati mimi ndo Captain Samir. Mambo Daisy. Ati Nyox, niambie baby girl.
Ah, jamani mpenzi. Yaani nilikuwa naona unaangusha, unakuja, unaangusha na
Nakwambia hapa kuna watu ambao nakwambia moderate sitaki kuongea na kama Misti jamani, unsema huko nyuma ya kate sistangu angushwe mdogo, uniambie mapema mapema, najua kujistiri na kujiweka kando.
sasa.
Niambie Nyox, mbona hujamfinya
Mpaka misi amenitoa moderator, akimagine mimi naangusha. Mimi naangushanga tu watu nikiwa mlevi.
Nyox?
Na mtu akituko.
Daisy, si wewe Nyox, mbona hujamfinya wewe mali safi?
Ndio.
Ai,
Sasa ona mimi kwenye kwanza mimi si moderator, amejitolea, yani amejitolea mwenyewe.
anasema ungemfinya maanake huwa mali safi naye saa zingine
Sasa ona nani wewe nawe baby girl nani sweetheart. Mimi nafinyanga watu wako na makende. Sasa unajua makende yake nani?
Niue
Ah, jamani tutakuua na mapenzi.
na nini?
Toba.
Niue. Yaani umesema hivyo si mwanamke, hivyo ni mwanamke. Ai,
Ushaisikia Malisafi amezingizi ati oh Malisafi ameonekana mwanamke, oh Malisafi amesingiziwa hata mimba ya mtu fulani.
Subutu,
Ushaisikia Malisafi amesingiziwa amekula mtu wa mtu?
subutu. Sijawahi sikia, wacha nikwambie Nyox, sijawahi sikia. Hata mimi nilikuwa nauliza Mali safi kwani anakuanga mkamilifu, akienda pati hata hagusi nyonyo, hagusi kishundu kama cha Lux, hagusi. Nashangaa mambo gani haya? Kumbe
Si mkamilifu we nawe. Ah,
ala, lakini hapo na point, maanake mbona hajasingiziwa hata mtoto? Hai.
ona mimi ona kama se relax. Sikia. Mimi najua wewe ni mwanamke kamilifu. Wewe najua maybe umepigwa huko na madeiba unasema oh jamani amenisengenya amechukulia sijui ya nini.
Niwe
Alafu mimi najua oh amekula bwana. At least hizo rumors ya amekula bwana, amechukua mtu wa fulani. Hizo rumors tamu tamu hizo.
hakuna. Lakini Nyox, wewe ni dem, ukishakulwa
Ewa hapana. Pia usimpange. Usipende.
sikia Nyox, sikia, elewa cause una understand sarcasm. Ona wewe dem ukishakulwa wa unajua aftermath, si ndio?
Yes.
Sasa yeye haezi kuja kusema aftermath, maanake ni kama sisi anangoja aletwe aftermath.
Wewe na nini ni mwanamke.
Niwe
Huyu host naye ako wapi? Misty. Yo, Mungu Baba. Misty. Yo. Shauri yako ukichambwa nitakuwa peke.
Peromi, ngoja nikwambie kitu Peromi, tuko 2025 jamani. Kama mnangoja watu walie, mkuje mwanike watu, mchambe, sijui mfanye. We are past that. Ni nini hatujaambiwa hapa TikTok tukose kulala? Yaani tumekuwa, ushasikia sugu, tumekuwa sugu siku hizi. Haya, turudi pale kwake enyewe, yamaanisha anadongolewa, anadongoshwa pa, inama pa. Maanake hata hapewi mtoto.
Hapana. Dog style wewe nawe. Yaani anabeniwa mwa.
We, alafu anasindikwa msingiti. Ngwi.
Unasikia yani zimeingia. Mimi nakwambia nikichamba utakuwa utanisaidia shauri yako.
Ati umefanya nini? We, nakwambia, wacha
Akona kinenge huyo naye akikaidia, alafu shida yake ni anakuna ulimi mzito.
nakwambia hata si kwa kusingiziwa mtoto. Guys, by the way, Misty, naomba ruhusa. Misty,
Alafu wenye mnapeleka umbea huko, shauri yenu. Nimesema mali safi anatomba mkundu na hata hana mtu wa kusingiziwa, hana mtu hata kwa kushika mabega amwambie I got you person.
no.
Hana.
Lakini uko na experience na yeye, uko na evidence.
Tap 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 the screen, tap tap guys.
Misty,
Sikia mistake.
Tap tap, we're almost 1 million.
Misi tuko kwa almost 1 million watu ambao tap tap.
Amesema amesema almost 1 million, sio million, million.
Jamani tu tap tap tu. Ehe. Sasa by the way umesema so hasingiziwi, lakini Nyox ni kama kuna chai uko nayo. Kuna chai uko nayo uko kona.
Ah, Lex niache.
Ah, basi nakuaminia. Nakuaminia.
Ile story ya leo Nyox, nimekupa platform, ongea mambo yako.
Si live yako. Ah, ni live kidogo nikutukane nani dadangu. Kidogo, mwanedu. Kidogo.
Nyox, nyamaza, niongee na Miss T.
Uliniambia utaongea.
Tap jamani.
Mali safi haizi niambia shit kwa sababu kwanza first of all anaitwa Hanswa. Number one.
Msafi ni nani?
Nyamaza we. Thank you.
Okay, Okari. Okay. Yes.
By the way, Miss T, unamwona huyu Yvonne? Kama kuna watu ambao unataka kuwanunulia viatu vizuri vizuri huko Kenya, she's selling really nice sandals.
Hizo nilifanya mpaka nimechoka, sitaki.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.